Kwa sababu wao na wazao wao walibarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja na wao. Sema, mimi na nyumba yangu tumebarikiwa na Bwana, tumebarikiwa na Bwana. Amini, God will bless you according to your understanding today. God will bless you according to your revelation today. Na ukiamini utapokea hii neema siku ya leo ya kwamba Bwana atabadilisha level yako, Mungu atabadilisha mawazo yako. Amen. Haleluya. Sema, mimi na nyumba yangu ni uzao uliobarikiwa, ni uzao uliobarikiwa. Maana aliyebarikiwa na Mungu hakuna atakaye mlaani. Aliyebarikiwa na Mungu hakuna atakaye mfunga. Bwana akubariki siku ya leo. Bwana akuneemeshe siku ya leo. Changing levels through prayer. Na Biblia inaendelea kusema itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa kunena nitasikia. Natamani tufike pale. Natamani Bwana akubebe siku ya leo. Kuna level inaitwa before you pray I have answered. Inaitwa extra supernatural. Bwana Yesu asifiwe. Level 1 ni ordinary, then number 2 ni extraordinary. Yani kuna kakitu extra, lakini level ya tatu andika, inaitwa super extraordinary. There are three levels of a Christian. Ya kwanza ni ordinary, that is everybody, kila mtu ako hapo, kila mtu anapitia. Then there is extraordinary, lakini kuna another level, super extraordinary, where your God has given you grace and power. Wakati Yesu anainua mikate akibariki, it is super extraordinary. It is no longer extraordinary, it is super extra. Hallelujah. Wakati mafuta Elisha anafanya mafuta inamwagika, it is super extraordinary. In the name of Jesus. Na Biblia inasema itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Hiyo ni extraordinary. Na wakiwa katika kunena nitasikia. That is super extraordinary. Yaani haujaanza hata hujafikiria kuomba, wewe uko kuongea tu, unasema mambo yako. Bwana anasema nitasikia, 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 nitasikia. Haleluya. Kwa hivyo level 1 ni gani? Level 1 ni gani? Ordinary, yeah? Level 2 extraordinary. Level 3 super extraordinary. Naomba nifike hapo. Naomba nifike hapo. Na najua nitafika. Inawezekana kwa jina la Yesu. Maana waliotutangulia walifika, nasi tutafika. Super extraordinary ni wakati ambapo kila kitu inakuitika. Hata ardhi inakuitika, hata hewa inakuitika, hata wanyama wanakuitika, hata kila kitu inakuitika. Maana sio wewe tena, bali ni Yesu ndani yako. Sio wewe tena, wewe umebebwa na utukufu wa Jehova. Hiyo ndio maana unasema sio mimi, oh, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi we,
Sio mimi,
oh, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi we, sio mimi, oh, sio mimi, ni Yesu ndani yangu. Sio mimi we, mimi, oh, sio mimi, sio mimi, Yesu ndani yangu. Kama unaamini unaweza fika hapo, sema amen. Sema amen. Haleluya. Hatutalia na watu wengine wakilia. Hatutakaa kana kwamba hatuna Mungu. Tuko na Mungu anayeokoa mioyo ya wanadamu. Tuko na Mungu anayebariki maisha ya mwanadamu. Biblia inaendelea kusema umbwa mwitu na mwana kondoo watalishwa pamoja.
Na simba atakula majani kama ati nani atakula majani? Simba atafanya nini? Ndio mbwa mwitu asikule kondoo atakuwa amefanyiwa nini? Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani utakaa na wachawi lakini they can do nothing. They can do nothing. That is where I want us to go. Amen. Amen. Agnes uko soko lakini you are untouchable. Umbwa mwitu anakuzunguka lakini they can do nothing. They can say nothing. Ndiposa Yesu akaambia, enda mwambie ile mbweha. Ile mbweha ni Herode. Mwambie Herode, niko hapa leo na kesho nafanya miujiza na siku ya tatu sitakuwa. Mwende mwambie hiyo mbweha inanitisha, sitishiki. Mimi niko hapa kwa oda ya Jehova. Niko hapa kwa mpango ya Jehova. Niko hapa kwa neema ya Mungu na sio kwa neema ya ufalme wa ulimwengu huu. That is where you become untouchable. Sema, I receive the grace by the power of God. I receive the anointing by the power of God. Hallelujah. Umbwa mwitu anakuangalia na hawezi kurarua. You are unstoppable by the grace of God. You are unstoppable by the grace of God. Sema, I receive by the power of God. Yes. What? Na simba atakula majani kama ng'ombe. Kwa hivyo ataondolewa ile mawazo, atafungwa mdomo. Si Mungu alifunga simba katika wakati Daniel alikuwa katika tanuru, katika ile tundu, alifungwa midomo. Lakini kwa Daniel hakuwa kitoweo. Wa waliotaka Daniel awe kitoweo, wao ndio wakawa nini? Kitoweo. Amen. Hallelujah. Sema, I am extraordinary, growing to be super extraordinary. Yes, I'm super. Naingia kwa level ya super. Super. Super ni mahali ambapo simba atakula majani by force. Na si kwa kupenda, ni kwa kulazimishwa. Si kwa kutaka, ni kwa kulazimishwa na Jehova. Na mavumbi naye, na mavumbi yatakuwa chakula ya nini? Ya nyoka. Haitauma watu miguu tena. Asitaumwa na, sema sitaumwa na nyoka. Yes, nitamkanyaga na nitamponda katika jina la Yesu. Hawatadhuru wala kukaribia katika mlima wangu mtakatifu wote, asema Bwana. Mimi niko katika mlima wa Bwana. Are you the mountain of God? Are you the mountain of God? Sema, my Father, my God, I thank you for your grace. I thank you for your power. Hakuna silaha itakayonikaribia. Hakuna giza itakayonikaribia. Maneno yako ni nguvu ya Bwana kwa maisha yako. Amen. Hallelujah. Super extraordinary is my cry today. Kwa dakika 3 nataka tu uombe kwa ndimi, mwambie Bwana nisaidie. I desire to enter that level. Inua tu sauti yako mwambie Bwana, nakataa kulia wengine wakilia. Nakataa kuteseka wengine wakiteseka. The power where no sickness can touch my body, no illness of the devil can touch me in the name of Jesus. I decree and I declare I am super extraordinary by the power of Almighty God. Lord, I pray by the anointing, by your power, by the grace of the living God, I release the grace of God Almighty God. Oh Jesus, Jesus. Roho wa Bwana atavunja laana juu ya maisha ya watu leo. Laana zitavunjika kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. You are unstoppable.
Amen.
Mbwa mwitu, simba na nyoka ndio adui wa mwanadamu. Ndiposa Yesu akasema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Yesu akasema katika mwandishi wa Zaburi akasema, mtamkamata mwana simba na mtamrarua. Yale yote anashinda mwanadamu, you can defeat it by prayer. Ambia mwenzako, maombi ni nguvu za Mungu. Prayer is the power of God. Amen. Nimekuja kujifunza jambo moja, watumishi wa Mungu, usipuuze na usidharau maombi.
Whatever you want to change, prayer can change it. Mahali ungependa kufika ni maombi itakufikisha. Mahali ungependa kuona mabadiliko ni maombi itabadilisha. Neno la Mungu ukilishika bila maombi imekuwa story ndani yako. Neno la Mungu ukilishika pasipo maombi imekuwa na ulemavu. Lakini ukishika neno na uongeze maombi inakuwa very powerful. Inakuwa silaha ya kubomoa kazi za kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijazwa na Roho Mtakatifu na ukose maombi, Roho wa Bwana atazuiliwa. Lakini tukiwa na Roho wa Mungu na tuwe na maombi, tutaona mabadiliko. Sema, Bwana nipe neema. Changing levels through prayer. Number one, for you to go from extraordinary to super extraordinary. Oh God, you must make prayer to work. Number one, fanya maombi yafanye kazi. Wewe ndio utafanya maombi yafanye kazi. Make prayer to work. Make prayer to work. Yesu alishatupatia nguvu za maombi. Yesu amekupea Roho Mtakatifu akusaidie katika maombi. Yesu ametuelekeza jinsi ya kuomba, lakini sisi wanadamu ndio lazima tufanye maombi ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Huwa tunasema kuna mambo unaweza fanyiwa na watu, lakini kuna mambo huwezi fanyiwa na watu wengine. Kwa mfano, hata kama napenda mtoto wangu Lucy, siwezi mtafunia chakula nikameza. Lazima mwenyewe atafune ameze. Nitamtafutia chakula, lakini yeye mwenyewe lazima atafune, maana hiyo ndio jukumu lake ili ameze. Yeye si kutafuta, yeye ni kutafuna. Ndiposa Mkristo naye nisikiza, Mungu anakumwagia neema ya maombi. Mungu anakupea watu wa kuomba na wao. Mungu anatupatia njia ya kuomba, na sisi ndio tutafanya maombi ifanye kazi. Lazima nitaomba, lazima nimwite Bwana na kuinulia macho yangu na kuinulia juu na kuinulia macho yangu na kuinulia Mungu mwenye nguvu na kuinulia macho yangu na kuinulia Mungu wa uweza na kuinulia macho yangu na kuinulia. Lazima nifanye maombi ifanye kazi. Haleluya. Maombi iko na nguvu, lakini lazima ifanywe ifanye kazi. Mungu akupatie neema siku ya leo. Enda nami katika Matendo ya Mitume 4, Acts of Apostles chapter number 4. Acts of Apostles chapter number 4. Hallelujah. Amen. Acts of Apostles chapter number 4, tutaanzia from verse 20. From verse 20.
Matendo ya Mitume 4 kuanzia 20, neno lasema: Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Yes. Hatuwezi wacha kufanya nini? Kuyanena. Yes.
Nao walipokwisha kuwatisha tena, wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu
Wakawafungua wasione njia ya kuadhibu.
kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka.
Yes. Ndiyo. Endelee.
Maana umri wake yule mtu aliyefanyiwa ishara hii ya kuponya ulipita miaka 40.
Alikuwa na miaka ngapi?
40 years.
40.
Years.
Ulemavu wa 40 years ulibadilishwa na sekunde moja. Maana kuna watu waliobeba neema ya maombi walimgusa. Aliye na maombi atabadilisha mambo yaliyosumbua watu kwa miaka 40. Amen. Anayetafuta Mungu kwa maombi atabadilisha ulemavu katika maisha ya watu. Verse 23.
Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee.
Wakaenda kwa watu wao, Ndiyo.
Nao waliposikia wakampasia Mungu sauti zao
Wakampasia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, yes,
kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo.
Ndiyo. Yes.
Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili?
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake.
Ndiyo. Ehe.
Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee.
Ndiyo. Yes.
Basi sasa, Bwana, angalia matisho yao,
Basi sasa Bwana, angalia matisho yao,
ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote,
Oh, yes.
ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Ehe. Ehe. Sikia verse 31.
Hata walipokwisha kumwomba
Hata walipokwisha kufanya nini?
Kumwomba.
Walipokwisha kuomba, yaani Roho Mungu akangoja wamalize maombi. Mungu anajua wanahitaji nguvu zake.
Yes.
Anajua wanahitaji kunyamazisha mbweha anayowaitwa waliowatafuta.
Oh, yes.
Lakini Mungu anahitaji wafanye maombi ifanye kazi.
Oh, yes.
Haleluya. Aliwatuma katika neema ya kumtafuta kwa maombi. Sema napokea neema katika jina la Yesu. Wakaomba, wakafanya nini? Wakamwomba Mungu. Wamepigwa viboko, wametishwa, wakamwomba Mungu akasema, Bwana tazama. Sunday tukafundishwa maombi yako, lakini akituona hatuko tayari. Sema navunja roho ya kutokuwa tayari, navunja roho ya kutokuwa tayari. Bwana akinitembelea anikute niko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tayari utatembelewa na Jehova. Ukiwa unajiandaa mapema utatembelewa na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa hapa kuanzia Thursday ikinililia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Thursday ikapita, Friday sasa nikiwa katika madhabahu namlilia Mungu, ghafla Bwana akashuka mwendo wa saa 5. Amen.
Amen.
Nikajifundisha kitu moja katika safari ya imani. Maandalizi ya moyo wako itadetermine vile Mungu atakutembelea.
Oh, yes.
Unaweza kuwa unaomba kwa bidii, lakini moyo wako haujakuwa na utayari. Unaweza kuwa unamlilia Mungu kwa kumaanisha, lakini ndani ya mioyo yetu kuna kizuizi, hakija connect na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kuandaa moyo wangu, because I want To change levels. I want to move from ordinary to extraordinary to super extraordinary. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliye tayari atabarikiwa tu. Mtu aliye tayari atakumbukwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akina dada wale tumeenda hospitali, wakati tunaenda, daktari akikuja kukuuliza alafu unaanza kumpea maelezo mingi, hiyo anakuambia nini? Wewe ngoje, wewe ngoje hapo, acha niende kwa wale wako nini? Haleluya. Maana akipima anaona unampea lecture, anasema sasa ngojea basi, anaenda na atakusahau. Unasema mbona nimesahaulika? Ni maana hatukuwa tayari. Roho ya kujiandaa ni muhimu sana, na ni neema unapewa na Mungu. Sema napokea neema ya kujiandaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipotaka kupatia wanafunzi Roho Mtakatifu aliwaambia nini? Kaeni Yerusalemu siku ngapi? Mngojee Roho Mtakatifu. Walikaa, Biblia inasema siku ya 10 Mungu alikuja. Alikuwa anawaambia andaeni mioyo yenu, andaeni mawazo yenu ili Roho wa Mungu ashuke. Tusipoandaa mazingira, Bwana atakuwa mbali nasi. Nami nakuita siku ya leo, pokea neema ya kujiandaa. Baba, naombea biashara yangu, ninaombea watu wangu wabadilike, ninaombea vitu vyangu vibadilike. Moyo utaamua kama tuko tayari. Moyo wa Bwana. Nimewahi wapatia ushuhuda nikiwa bado katika shule. Wakati mmoja kiongozi wetu, boss wetu, director, akawa amenipatia uhondo asubuhi, akaniambia leo ningependa niongezee walimu mshahara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akaniambia usiwaambie. Na nikajua sasa siwezi sema. Kwa hivyo tukifanya, akaniambia nikimaliza meeting nitawapatia. Tukakaa kwa kikao, na director huyo alikuwa ni mtu wa kuongea sana. Kwa hivyo akaongea mpaka ikafika 6, ikawa imefika 6:30. Kila mtu anamwambia ninaenda, ninaenda, ninataka kukimbia. Watu akitaka kuongea point ya msaada, watu tayari wako kusema tunaenda. Wakaenda. Bwana Yesu asifiwe. Naye akanyamaza, hakuongeza mshahara. Alikuja kuongezea baada ya mwaka moja, akawaambia ile siku nilitaka kufanya, lakini nikaona hamkuwa tayari. Subira huvuta heri. Subira, nimekuja kujua ukitaka kwenda mbali na Mungu lazima subira iwe katikati ya hesabu yako na Mungu. Subira ni kitu ya maana mbele za Bwana. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E
Bwana, nipandishe.
Number one, make prayer work for you. Number two, prepare your heart. Number three, andika surrender to the leading of God. Surrender to the leading of the Holy Spirit. Jisalimishe kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Na kuomba, jipeane kwa Roho Mtakatifu. Jipeane kwa Roho Mtakatifu. Najua unaweza kuwa kuna mambo ungependa kuyaombea mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, na umeandika haya ndiyo mambo nenda mbele za Mungu kumwomba anibadilishie. Lakini ukiwa kwa maombi na kusihi, ongozwa na Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa unataka kuombea biashara yako ipanuke iwe kubwa, lakini Mungu atakufunulia mambo tofauti na hiyo unataka kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari kusurrender to the Holy Spirit. Uwe tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho wa Bwana atakufunulia mambo yaliyo ya msaada. Kuna kitu mimi nataka, lakini kuna kitu Mungu anajua ninahitaji. Kuna jambo mimi nataka kama Pastor Mark, lakini kuna kitu Mungu anajua mimi ninahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi tusifaragane na makusudi ya Mungu. Hebu tusome kitabu ya Yohana 1:5 kuanzia 13.
First John, barua ya Yohana 1 5 kuanzia 13.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5:13. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu.
Nimewaandikia ninyi mambo haya ili mjue Yes.
Na huu ndio ujasiri tulio nao
Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa
ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
sawa sana mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ati tukifanya nini?
Tukiomba kitu sawasawa mapenzi yake atusikia.
Kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia.
Tuomba chochote
Na kama 15.
Twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba.
Amen. Tuko na haja zile vitu tulifanya nini?
Tulizomuomba.
Tulizofanya nini? Kazi wakati wote. Lazima ifanye kazi.
Yes.
Lazima ifanye kazi. Niguzie jirani mwambie prayer works.
Prayer work.
Maombi inafanya kazi.
Maombi inafanya kazi.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakubali, wakubali, wakatae, maombi inafanya kazi.
Lazima.
Itafanya kazi.
Yes.
Ni kwa neema Mungu ametujalia tulivyo.
Amen. Amen.
Ni kwa neema.
Ni kwa neema ya Mungu.
Amen.
Amen.
Siku moja ndio nijitume kwa maombi. Kuna ujumbe nilisoma kwa kitabu nikafanya nikasema lazima niombe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi mmoja nikasoma akiwa anashuhudia vile maombi inafanya kazi, akasema alikuwa na mayatima anawalisha. Ikafika wakati wakakosa chakula, mtumishi wa Mungu hawana kitu, akaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kuomba akitafuta msaada wa Mungu kwa wakati ule, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, kisha aliposikia mlango inabishwa kong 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 kong, akaenda kwenda akapewa cheki ile pesa anahitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo jambo lilikoroga moyo wangu. Unaweza omba mpaka msaada wako ikafika.
Amen.
Unaweza omba mpaka mambo yako yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako prayer works. Maombi inafanya kazi, lakini lazima uifanye ndiyo ifanye kazi. Haleluya. Make prayer to work. Waliona hapa tusipoomba tutamalizwa, tusipoomba tutabaki ordinary ordinary. We must go higher. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe, si ati Herode anaondolewa hapa, si ati wale mawazee wanaondolewa, ni kwamba wanataka waende juu yao, wanataka waende level juu yao. Haleluya! Nami nakwambia ukweli, hiyo shida unakumbana nayo ni kwamba utaishinda, si ati itaenda mahali utaishinda, hautaiona tena, hautaiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Sema kile kilishinda watu wangu hakitaniangusha siku ya leo. Wale wazee hawakuondolewa, walibaki kuwa pale pale. Yale vitisho havikuondolewa, vilibaki pale pale, lakini maombi ilibadilisha their level. Ukisoma chapter 5 inasema walitisha watu mpaka wakaogopa kuwagusa. Amen. Ukianza chapter 5 utakuta mpaka chapter 12 waliwaachilia, walisema hawa watu they are unstoppable, wachana na wao, because they changed level, walibadilisha viwango vya kupaa. Bwana akupatie neema siku ya leo. Sema I must change level. I must change my level. Bwana Yesu asifiwe. Oh, utashinda kwa jina la Yesu. Utashinda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Change your level today. Change by the grace of God. Waliinua sauti zao kwa maombi. Number one, make prayer to work for you. Hiyo ndio number one. Number two, Number two, prepare your heart for miracles. Prepare your heart for miracles. Chapter 12 ukisoma inasema kanisa ikamwombea Petero ili aweze kuachiliwa, na walipoomba kwamba Petero aachiliwe, alipoachiliwa, Roda aliposikia Petero anabisha mlango, akawaambia nasikia sauti kama ya Petero. Walimwambia wewe uko na wazimu, huyo sio Petero. Nani atoke kwa mikono ya Herode? Hata kama tunaomba lakini hii haitabadilika. Ilibidi malaika asaidie Petero, maana wale watu waliomba kwa kiwango ya kumaanisha, lakini hawakuwa na imani ya kupokea. Lakini Mungu kwa huruma zake alimtoa Petero. Bwana Yesu asifiwe. Sema kila roho ya shaka, kila roho ya shaka ndani mwangu ivunjike kwa jina la Yesu, ivunjike kwa jina la Yesu. Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia Mungu mwenye nguvu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. For you to change level you must have higher expectation. Lazima uwe na matarajio makubwa. Nashukuru Mungu kila wakati nikiingia kwa maombi najua I am changing level. Kila wakati napata nafasi ya kuomba, in my spirit I tell myself I'm going higher. Naingia level ingine. Same expectation. Expectation. Prepare your heart for the move of God. Andaa moyo wako kwa mtembeleo wa Bwana. Amen. Hallelujah. Na kusi hata ukitaka kuja kwa ibada usikuje kikawaida. Usitoke tu nyumbani na ukuje hivyo. No. Na kuomba, ukitaka kuona mtembeleo wa Mungu kwa maisha yako, anza kuandaa kwa ibada ya Sunday, anza Friday. Anza hata Thursday kujiandaa kwa ibada ya Sunday. Yoshua akaambiwa na Mungu, ambia watu wangu wasafishe nguo yao siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu wataniona. Ni mzuri ujizoeshe kwa siku tatu kujiandaa kwa ibada ya Sunday. Prepare yourself. Prepare. Yaani ujizoeshe, uwe na conscience ya Mungu. Anza kutengeneza mazingira ya kuwa katika connection na Mungu. Anza kutengeneza connection kupitia kujipeleleza na kuomba Bwana kuondolee chochote kinaweza zuia uwepo wake. Unakuwa katika neema ya kutubu na kujitafakari. Unakuwa katika neema ya kujipeleleza na kuuliza Mungu nisaidie. Ukikuja Jumapili umetarajia muujiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mmoja nilienda kutembea kwa mtumishi wa Mungu Kakande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipofika, unajua unaweza jiweka mahali ili akuguse. Unatamani akuwekee mkono wake tu akuguse. Unakuta umewekwa mahali unafaa kuguswa, lakini unaondolewa na watu. Mimi nilikuwa na kasuti kazuri kale kazuri tu Mungu alinibariki naye. Nikawekwa kiti ya mbele. Nikajua leo atanitembelea, maana wanapenda kutembelea watu wa mbele. Nikajua leo nimeingia ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baadaye nikakuja sasa nikaulizwa, we wapi Bible yako? Nikawa niko na simu na niko na notebook. Kaniambia sasa watu wenye wana Bible wataharibu kamera, kuja kuja. Nikapelekwa nyuma. Nikapelekwa nyuma. Lakini baadaye nikasikia wale wanatolewa unabii, wale wanaombea wanasema nimefunga siku 7, nimefunga siku 3 ndio nikakuja. Nikasema oh, mimi nilikula ugali ndio nikaenda. Ndio kwa sababu Maana wao walijiandaa. Unasikia unabii wao inashuka, kumbe walijiconnect na Bwana. Wakikuja sasa, level yao iko hiyo level. I surrender.